J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kati ya rekodi tatu ambazo Yanga wanaweza wakafurahia mwishoni mwa msimu huu endapo watazifanikisha ni pamoja na zifuatazo. Moja, ambayo tayari wameshafikia, ni kwamba Yanga msimu huu wakiwa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa, baada ya kucheza mechi 26 wana pointi 70, wamefunga mabao 68, wakiruhusu mabao 10. Wananchi Yanga wameshazifunga timu zote Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka tunapozungumza sasa. Tunakumbuka vizuri Ligi Kuu Tanzania Bara ina timu 16 ikiwamo Yanga yenyewe. Sasa wale wapinzani wa Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu hakuna hata mmoja imesalimika mbele ya kibano cha Yanga. Wekundu wa Msimbazi Simba, watani zao wa jadi, walishafungwa mzunguko wa kwanza bao 1-0, jifunga la Kevin Kijiri. Azam walifunga Yanga mzunguko wa kwanza bao 1-0, Yanga nao wakawafunga 2-1. Tabora United waliifunga Yanga 3-1 Chamazi Complex, lakini kwenye mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale mkoani Tabora, Yanga wamelipiza kisasi kwa kushinda 3-0. Zilizobaki zote hakuna iliyosalimika. FC walifungwa 1-0, wakafungwa 6-1, jumla 7-2. Ken Gold walifungwa 1-0, wakafungwa 6-1, jumla 7-2. Fountain Gate walifungwa 5-0, 4-0, 9-0. Pamba Jiji walifungwa 4-0, 3-0, 7-0. Alimradi tu hakuna timu yoyote iliyosalimika. Na hiyo kwa Yanga yenyewe hii ni miongoni mwa rekodi kujivunia, kwa sababu hata msimu wa 21-22 wakiwa chini ya Nasreddine Nabi, Yanga walitoa ubingwa unbeaten, hawakufungwa mechi yoyote, lakini ni katika msimu ambao hawakuweza kufikia rekodi kama hii ya kufunga timu zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunakumbuka vizuri kwenye msimu huo Yanga walishinda mechi 22, walitoa sare mechi 8, wakamaliza na pointi 74, mabao walifunga 49. Lakini kwenye msimu huo mechi zao dhidi ya Mbeya City, Yanga mechi ya kwanza bila bila, mechi ya pili 1-1, bao la Mbeya City likifungwa na Joseph Sebuju. Kwa hiyo Yanga haikushinda mechi yoyote dhidi ya Mbeya City katika msimu wa 21-22. Lakini pia dabi dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba wa jadi msimu huo 2021-22, mechi ya kwanza bila bila, ya pili bila bila. Kwa hiyo katika msimu huo Yanga timu hizi mbili haikupata ushindi wote dhidi ya Simba za wajadi wala Mbeya City, ikatoa ubingwa unbeaten. Lakini msimu huu tunapozungumza hakuna timu iliyosalimika mbele ya Yanga, zote zishafungwa. Sasa hili ni jambo ambalo bila shaka wananchi Yanga watakuwa na la kujivunia kwa msimu huu. Lakini kuna rekodi mbili wanazifukuzia ambazo sasa itategemea watachokionyesha katika mechi zilizobaki. Mechi hizi ni dhidi ya Namungo, mechi dhidi ya Dodoma Jiji, mechi dhidi ya Tanzania Prisons, halafu kuna dabi tarehe 15 Juni. Hii inawekwa kwenye mabano kwa sababu wenyewe Yanga wanasisitiza hawachezi, hawachezi, na hivi sasa wameongeza neno ngo, hawachezi ngo, kwa maelezo yao, kamati ya utendaji, mashabiki wao, wapenzi wao. Lakini tunazozungumzia hizi mechi nne, endapo Yanga ingecheza dabi halafu ikashinda mechi zote, itaweka rekodi nyingine ambayo katika Ligi Kuu Tanzania Bara haijawahi kutokea. Ndiyo, katika kutimiza katika msimu ambao mechi zinakuwa zaidi ya 15 hivi sasa, kwa maana kwamba mechi zaidi ya 15, yani kwa maana kwamba timu zaidi ya 15, yani kuwa na msimu wenye mechi walau 30 tangu ligi kuu ianzishwe, ligi ikiwa na mechi zaidi ya 30, kwa maana kwa mfano timu 16 hivi sasa, au ilipokuwa na timu 18 au timu 20, kwa maana mechi 38, haijawahi kutokea performance, ufanisi ambao Yanga wataweza kuufikia endapo watashinda mechi zote zilizobaki ikiwemo ya dabi ya Juni 15 ambayo bahati mbaya sana kwa sasa msimamo wa Yanga ni kwamba hawataicheza. Kitendo chao cha kutoicheza ni kwamba hawatafikia hiyo rekodi endapo watashinda hizi mechi nyingine. Hapa lazima tufafanue kidogo. Hivi sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga yenyewe ndio inayoshikilia rekodi ya ufanisi ulio wa juu zaidi kwa kushika nafasi ya kwanza, ya pili na hata ya tatu kwa ufanisi. Iko hivi, katika msimu wa 2021-22 wakati Yanga ilipomaliza ligi ikiwa na pointi 74 unbeaten, mechi 30, pointi maximum ni pointi 90. Yanga kupata pointi 74 manake ufanisi ulikuwa asilimia 82.222 to infinity, around asilimia 82. Kiwango hicho ndicho kilichokuwa cha juu cha ufanisi kuwahi kutokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara wakati ikiwa na timu kuanzia 15 kwenda juu. Lakini ukichanganya kwa historia ya Ligi Kuu Tanzania Bara Ilikuwa inashika nafasi ya pili ufanisi huo, kwa sababu ufanisi wa kwanza unashikwa na Simba 2009 2010, ambapo Simba ilikuwa imemaliza na pointi 62 kati ya 66 zilizopaswa kuzipata, kwa sababu msimu huo kulikuwa na timu 12. Mechi zilikuwa 22 kwa msimu mzima, maximum point zilikuwa 66. Simba 2009 2010 walimaliza na pointi 62, ufanisi wa zaidi ya asilimia 90. Kwa hiyo Simba 2009 2010 ndio ilikuwa inashikilia rekodi ya ufanisi kufikia mwisho wa msimu bila kujali idadi ya mechi katika msimu. Lakini ya pili sasa ikawa Yanga ya Nabi kwa msimu 2021 22, kwa maana kwa ligi nzima. Lakini ukihesabia ligi ambayo ina mechi zaidi ya 30 ama huwa na timu kwenye ligi zaidi ya 15, ile ya Nabi 2021 22 ikaweka rekodi kwa ufanisi wa asilimia 82. Lakini msimu wa 22 23 Yanga ikavunja rekodi yake yenyewe ile iliyowekwa na Nabi, kwa sababu ilimaliza ligi ikiwa na pointi 78 katika mechi 30, yani katika pointi 90 as a maximum, kwa sababu mechi 30 kama unapata pointi 3 kila mechi unazungumzia pointi 90. Yanga kupata pointi 78, ufanisi ulikuwa ni asilimia 86.6666, around asilimia 87. Kwa hiyo ufanisi wa Yanga kwa msimu wa 22 23 ukapiku ufanisi wa Yanga yenyewe ya msimu 2021 22. Kwa hiyo kwenye rekodi za ufanisi ligi nzima hii ya 2022 23 ikawa ya kwanza katika ligi ambayo ina timu zaidi ya 15. Nadhani nimeeleweka vizuri. Lakini msimu uliofuatia 23 24 Yanga chini ya mwalimu Miguel Gamondi mwa Argentina ikavunja tena rekodi iliyowekwa na Yanga yenyewe 22 23, ikavunja rekodi ya 21 22 baada ya kumaliza na pointi 80 ambazo ufanisi wake ni asilimia 88.888 to infinity, around asilimia 89. Ni rekodi mpya ikawa katika ligi kuu Tanzania bara yenye timu kuanzia 15 kwenda juu, kwa sababu mechi zake ni 30. Maana ligi hiyo ya msimu uliopita 23 24 ilikuwa na timu 16 kama ilivyo msimu huu. Lakini ukiweka kwenye ligi nzima bado ufanisi wa Simba 2009 2010 ulikuwa juu zaidi. Alafu ikafuatiwa na hii ya Yanga ya Miguel Gamondi 2023 24 kwa kuwa na ufanisi wa asilimia 89. Sasa msimu huu hapa tunapozungumza, Yanga tayari ina pointi 70 kati ya pointi 78 ilizopaswa kuzipata kutokana na mechi 26. Huu ni ufanisi wa zaidi ya asilimia 89. Kwa lugha nyingine, Yanga kama inaendelea hivi hivi na ushindi katika mechi zote zilizobaki, inakwenda kuvunja rekodi yake nyingine katika ufanisi kwenye ligi kuu, kwa sababu hizo mechi nne hapa mimi na assume na kadiria tu, kwa mfano na dabi, lau kama inashinda dabi, inashinda dhidi ya Dodoma Jiji, inashinda dhidi ya Tanzania Prisons, inashinda dhidi ya Namungo, Yanga itatimiza pointi 82 kati ya pointi 90, ambayo hiyo sasa itakuwa ni rekodi mpya katika ligi ya kuu Tanzania bara yenye timu zaidi ya 15, kwa maana mechi kuanzia 30. Ndiyo, kwa sababu ufanisi wake utakuwa wa juu zaidi kwa kuwa na pointi 82. Lakini endapo haitacheza dabi, na ndivyo msimamo ulivyo, ni kwamba Yanga ikishinda mechi nyingine zote itatimiza pointi 79 ambazo zitakuwa pungufu ya ufanisi wa misimu yake yenyewe mfululizo 2021 22, 22 23, 23 24. Kwa hiyo rekodi hii ipo kwenye mabano kwa sababu itategemea wanachama wenyewe wa Yanga, wapenzi wa Yanga wamesisitiza hawachezi ng'o, na katika jambo ambalo inaelekea unaweza ukawakera ukiwasisitiza kwamba dabi wanacheza. Mpaka sasa msimamo ulivyo, maamuzi ya kamati ya utendaji ya Yanga na wanachama wao, hii dabi hawachezi, lakini bodi ya ligi imeshaipanga. Ni swala la kusubiri kwa sababu tarehe 15 Juni haiko mbali sana. Tutaona je, msimamo huu utaendelea. Ukiendelea, Yanga endapo atashinda mechi zote atatimiza pointi 79. Kukitokea lolote lile ambalo hivi sasa Yanga wenyewe hawalitamani, wakacheza afu wakashinda, watavunja rekodi yao wenyewe kwa kutimiza pointi 82. Nadhani hapa nimeeleza vizuri, lakini kuna rekodi nyingine hii sasa ya ufungaji mabao katika ligi kuu Tanzania bara. Rekodi ya upachikaji mabao kwa kuzingatia muda inashikiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Iliwekwa msimu wa 22-23 katika msimu ambao bingwa ni Yanga, lakini Simba wakiwa katika nafasi ya pili walimaliza na pointi 73 wakifunga mabao 75. Sasa katika mechi 30 dakika zinazochezwa ni dakika 2700, kwa sababu mechi 30 unazidisha mara 90 ambazo ni dakika katika kila mechi. Ukichukua dakika 2700 ukagawanya na mabao 75 waliofunga Simba msimu wa 2022-23 ambao hawakutoa ubingwa, walimaliza nafasi ya pili. Lakini minutes per goals, dakika walizokuwa wakitumia Simba katika kufunga Ndizo ambazo zilikuwa rekodi katika Ligi Kuu Tanzania Bara na inashikiliwa na Simba mpaka sasa katika upachikaji mabao, kwa sababu chukua dakika 2700 gawanya kwa mabao 75 waliofunga, utagundua Simba ilikuwa inafunga mabao kwa wastani wa kila baada ya dakika 36. Hakuna timu katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ligi kuu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja ya kwanza imewahi kufunga kwa wastani huu wa juu mno wa bao kila baada ya dakika 36. Lakini hivi sasa Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ina mabao 68 baada ya kucheza mechi 26. Mechi hazijatimia bado za msimu. Msimu uliopita Yanga mechi 30 walifunga mabao 71 ambayo kwa Yanga yenyewe ilikuwa ni rekodi, kwa sababu Yanga tangu ligi kuu ianzishwe hakuna msimu ilikuwa imefunga mabao yanayofikia idadi ya mabao 71 isipokuwa msimu uliopita. Rekodi ya juu ya upachikaji mabao Yanga ilikuwa msimu 2014-15 walifunga mabao 70. Baada ya hapo, licha ya ligi kuwa na mechi nyingi katika baadhi ya misimu, mechi 38 wakati timu zipo 20 kama 2018-19, mechi 34 wakati timu zipo 18 kama msimu 2019-2020, Yanga haikuwahi kufunga mabao yanayofika 71. Lakini msimu uliopita 2023-24 Yanga ikafunga mabao 71, ni rekodi kwake yenyewe Yanga tangu ligi kuu ianzishwe. Lakini hivi sasa Yanga na mabao 68, mechi bado tatu jumlisha kiporo 4 cha dabi ambacho kipo kwenye mabano. Sasa hivi sasa Yanga wakifunga mabao 4 tu katika hizi mechi zilizobakia watavunja rekodi yao wenyewe ya mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu watatimiza mabao 72. Lakini kama watafunga mabao yanayofikia 8 kwa mfano, maana yake itakuwa imefikisha mabao 76. Itakuwa ni rekodi mpya tangu ligi kuu ianzishwe, kwa sababu nimekwambia wanaoshikilia rekodi ya mabao kwa kuzingatia muda minutes per goals ni Simba kwa kufikisha mabao 75 msimu wa 22-23. Maana Yanga wakivuka mabao 75 ni rekodi mpya ya upachikaji mabao. Swali, katika mechi zilizobaki Yanga watafunga mabao 8? Je, wakifanya hivyo watavunja rekodi? Watafanya hivyo? Na kukumbusha ewe mtazamaji wa chaneli hii ni kwamba miongoni mwa timu zilizobakia katika mzunguko wa kwanza Yanga ilifunga mabao 10, haikuruhusu bao. Nazungumzia mechi zile tatu, sijataja dabi. Ukitaja na dabi utazungumza mabao 11. Yanga dhidi ya Namungo, Yanga ilishinda 2-0. Yanga dhidi ya Dodoma Jiji ilishinda 4-0. Yanga dhidi ya Tanzania Prisons ilishinda 4-0 katika mzunguko wa kwanza. Maana yake hizi mechi tatu Yanga ilifunga mabao 10, haijaruhusu bao. Kumbuka inatafuta mabao 8 ili ivunje rekodi katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe. Ukiweka na dabi hayo itakuwa masuala mengine. Mimi ninazungumzia mechi tatu. Sitaki ugomvi na mashabiki wa Yanga endapo akiona klipu hii. Nazungumzia hizo mechi tatu. Kwa hiyo Yanga wanayo fursa nyingine ya kuweka rekodi ya upachikaji mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Swali, wataendeleza kile walichokionyesha mzunguko wa kwanza? Kwa sababu Namungo itahitaji matokeo chanya dhidi ya Yanga, haitalala hata kidogo chini ya mwalimu Juma Ramadhani Mgunda aka Guardiola Mnene, haitakuwa mechi rahisi hata kidogo. Dhidi ya Tanzania Prisons, mwenendo wao Tanzania Prisons wa jela jela sio mzuri, wako chini, wako kubaya, hawatataka kuchukulia poa mechi hii, watapambana haswa. Dhidi ya Dodoma Jiji ya kocha Mecky Maxime ni ushindani wa aina yake, kwa sababu Dodoma Jiji wana wachezaji wenye wasifu mkubwa, ingawa hivi karibuni walijichanganya wakala 6-0 kutoka kwa Simba. Je, kwa Yanga itakuwa vipi? Hilo ni swala la kusubiri. Kwa lugha nyingine, rekodi hizi zitategemea ufanisi wa Yanga kuelekea mwishoni mwa msimu, lakini mpaka sasa kwa namna inavyocheza wachezaji wake moja moja, kiwango wanachokionyesha, huenda Yanga wakavunja rekodi ya upachikaji mabao, kwa sababu wanachoringia Yanga pale mbele wanafunga kutoka kushoto kati kulia. Prince Mpumelelo Dube ana mabao 12, ana assist 8, amechangia mabao 20 kati ya mabao 68. Clement Mzize Walid ana mabao 13, ana assist 3, kachangia mabao 16. Peodoh Pacome Zouzoua ana mabao 9, assist 9, goli 18. Maxi Mpia Nzengeli ana mabao 4, assist 8, kachangia mabao 12. Stephane Aziz Ki kacheza dakika takriban 1481, kapiga mashuti 56, 26 on target, ana goli 7, ana assist 7, kachangia mabao 14. Hawa tu wa mfano kuwataja, endapo wataendeleza kiwango chao wakichanganyika na Clatous Chota Chama ambaye naye amekuwa kwenye kiwango bora hivi karibuni, kila mara anapata nafasi ya kucheza, ni dhahiri kwamba huenda Yanga wakavunja hii rekodi ya upachikaji mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Not tunapozungumzia rekodi ya mabao tunazungumzia minutes per goals, muda ambao timu inatumia katika kupachika bao, kwa sababu ukichukua actual number, yani namba halisi ya mabao, Simba ishawahi kufunga mabao 78 kwa mfano msimu 2020-2021, idadi kubwa ya mabao katika ligi kuu, lakini ni msimu ambao mechi zilichezwa 34 kwa sababu kulikuwa na timu 18.
Simba ishafunga mabao 77 katika msimu ambao mechi zilikuwa 38 kwa sababu timu zilikuwa 20. Tunachoangalia ni idadi ya mabao kulinganisha na muda ambao timu imecheza, ndipo tunazungumzia kasi ya upachikaji mabao, wingi wa mabao. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa channel hii, endelea kuunga mkono kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.